Greetings, mambo vipi wadau? Hope kila mtu yuko sawa. Ukiona ka notification kameingia, jua something hot is dropping. Twende mwaka wa 2017, we have a nice couple wamedate for one year starting 2017. Msichana anatoka kwao anakuja kwa jamaa, wana have fun, wanaenda out, vitu vyote vile vinahusiana na kudate. Ilivyoisha mwaka mmoja, yule jamaa kaona kwa nini tusisettle huyu msichana, tumekuwa tumeelewana kwa mwaka mzima na hakuona tofauti yoyote katika mambo na tabia, unaona, kuchangamkia kazi za nyumbani, hata pia kujituma katika shughuli za hapa na pale, alimuona yuko sawa juu aliona ni kama perfect match yake. Jamaa wetu pia alikuwa anafanya kazi, alikuwa ameajiriwa na kampuni, so financially alikuwa yuko stable. Couple wetu hao wamemaliza mwaka mmoja kudate, na jamaa sasa ameona ni wakati wa kusettle. Jamaa wetu akapanga, akatafuta mkahawa mmoja mzuri ambapo huo ndio watautumia kumpeleka mpenzi wake kule na hatimaye kupropose kuwa yuko tayari kusettle na yeye. Kapata mkahawa mmoja mzuri sana, akabuki kila kitu na akaifanya ikawa kama surprise, ili mpenzi wake akija pale aone kweli huyu jamaa yuko serious na yeye. Safi, karudi zake nyumbani, then akamweleza kuwa this coming weekend tutaenda dinner, yani atamtoa out tu waka have fun, lakini ndani yake alikuwa amepanga kuwa hiyo ndio itakuwa the perfect moment kupropose kuwa anataka kusettle na yeye. Safi, deal done. Weekend ikafika hapo, katoka na mpenzi wake mpaka kwenye huo mkahawa ambao alikuwa ameupanga, akakuta mandhari imeandaliwa vizuri kabisa, mandhari ya kuwa kila kitu kiko chonjo. Mpenzi wake alifurahi sana alivyoona maandalizi yamekuwa namna ile. Wakaonyeshwa meza yao ambao wanastahili kukaa, kaketi pale na wakaanza kuongea kuhusu mahusiano yao, venye walianza mpaka wamefikia. Unaona, kafikia ule muda wa kuwa sasa kijana wetu atapropose. Basi akamwambia yule mpenzi wake kuwa sahii anaona ni sawa wawe wanaweza kuanza kuishi pamoja, juu katika ile dating alikuwa ni yule msichana anaenda kama ni wiki moja anakaa pale, then anarudi zake kwao, then anakuja hivyo. Lakini sasa kijana akaona imefikia time ya kuwa wasettle. Yule msichana ni kama alikuwa pia anatarajia aambiwe maneno kama yale. Baada ya maongezi marefu ya kupanga mikakati ya kuwa venye wataanza maisha, waliongea pale na wakakubaliana kila kitu kuwa sahihi ni kuishi pamoja kama bwana na bibi. Walivyomaliza kukubaliana, walikula chakula chao na wakamaliza. Hatimaye ikafika wakati wa kurudi nyumbani. Siku iliyofuata yule msichana akarudi kwao, akachukua vitu vyake ili sasa viwe vitamsaidia katika kuanza maisha katika nyumba ya mpenzi wake. Mungu aliwajalia na wakawa wanatarajia mtoto, na msichana wetu alijifungua mtoto wa kisichana, na hapo ilikuwa ni furaha tele tele. Kijana wetu kama nilivyotangulia kusema, alikuwa kuna kazi, mambo na pesa ilikuwa si kesi. Kwa hivyo alifanya matayarisho yote, alimpeleka waifu hospitali, kaenda akadeliver vizuri.
Mtoto akatoka yuko sawa, healthy kabisa, kalipa bili zote. Na walivyorudi nyumbani siku ya pili yake, sababu ile ni mimba ya kwanza, akaona itakuwa sawa amchukue ampeleke ushago kwa mamake yule msichana, nyumbani kwao yule msichana, ili akahudumiwe na mamake kidogo. Baada ya kama miezi 3 then awe ataweza kurudi juu. Pia pale atakuwa amepata nguvu kiasi ya kuwa anaweza fanya kazi zake hapa na pale. Kwa hivyo akamchukua yule wife sasa akampeleka ushago kwa mamake, akaenda kakaa huko. After 3 months akaenda akamchukua na wakarudi, wakawa sasa wanaishi pamoja tena. Maisha yaliendelea. Mtoto alipofikisha miaka 2.5, kule kazini kwa huyu kijana wetu ukatokea matatizo kidogo, biashara ilikuwa imeshuka chini na kukawa kunahitajika watu kadhaa wawe watapunguzwa, ndio kampuni hiyo inaweza endelea na biashara zake. Kwa hivyo, kwa bahati mbaya naweza sema kijana wetu alikuwa katika miongoni ya wale watu ambao watapunguzwa. Baada ya mwezi walipunguzwa na kijana akarudi nyumbani. Hapo akawa hana kazi, yuko nyumbani. Na pia wakati alipokuwa yuko kazini hakuwa na ule ujanja wa kuwa labda anaweza anzisha biashara nyingine ambayo inaweza ikamsupport in case hii ya huku itafeli. Aliporudi nyumbani alikuwa kuna zile savings zake kidogo, kaanza kutumia zile savings sasa, katumia zile savings, lakini sasa pesa inatoka hairudi. Naona kafikia mahali kajua sasa hapa asipochangamka itakuwa mwadhara, juu bili lazima zilipwe, kuna rent, kuna mtoto ndio huyo, pampers, maziwa, yani majukumu yale ya kawaida. Kijana ikabidi sasa aanze kutafuta kazi, ilibidi sasa afanye vibarua vya jua kali, yani kibarua chochote kitakachotokea sasa ilibidi aanguke nacho. Aliendelea na hizo kazi za jua kali, na ni kazi ngumu, na pia yeye alikuwa hajazoea, amezoea kazi za ofisi. So ikafika mahali wakaanza kubishana, kutofautiana yeye na wife wake. Najua pia mazoea ya pesa ni kitu nyingine tofauti. Pesa ikianza kukosekana, kunaanza kutokezea zile shida za kinyumbani, mambo ya kawaida.